Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu wa Islam, Ali bin Abi Talib alayhi salam anatujia na maneno mazuri haya, maneno yenye mafunzo ndani yake. Anasemaje? Anasema, ma saddallahu ala mu'minin baba rizqin illa fataha lahu khairan in sabara, au illa fataha lahu khairan minhu in sabara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajafunga milango ya riziki kwa mja wake, hajafunga milango ya riziki kwa mu'minin, isipokuwa amemfungulia milango ya kheri, lakini akiwa na subra. Kuna wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufungia milango ya riziki, ukawa unalalamika na nafsi yako, kwa nini riziki sipati? Kwa nini biashara zangu haziendi vizuri? Pasi na kutambua kwamba Mwenyezi Mungu huenda anakupa huo mtihani kukufungia riziki, biashara zako zisiende, kukuangalia subira yako ipo asilimia ngapi katika nafsi yako. Je, wewe ni muumini, una subira unapokumbana na matatizo? Tukae tukitambua, watukufu wa Islamu, hauwezi ukaishi katika hii dunia milele daima pasi na kukumbana na maswaib na mitihani na changamoto. Hauwezi ukaishi. Yaani wewe uishi umri wako wote unaishi una raha tu, kumbana na matatizo ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hivyo kuna wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda anakufungia milango ya riziki, baada ya jisaji moja mbeleni anakufungulia milango ya kheri mingi mno. Lakini usipokuwa na subira sasa, ikafika lile jisaa Mwenyezi Mungu akataka kukufungulia milango ya kheri, alafu ukatoa maneno ya kufur, ukamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kila ukiomba dua Mwenyezi Mungu hakupi riziki, Mwenyezi Mungu haifungui biashara yako. Kwa hivyo ukafika sehemu sasa, na ukafika stage unamlaumu Mwenyezi Mungu kwa maneno ambayo sio mazuri. Hapo ndio Mwenyezi Mungu hata milango ya kheri ya kufungulie. Ameshaijua subira yako ni subira ambayo ni dhaifu, ni subira ambayo haina nguvu. Kwa hivyo kuna wakati Mwenyezi Mungu anakufungia milango ya riziki, haupati riziki, unapata matatizo, lakini anataka akufungulie milango ya kheri ndani yake. Lakini insabarta, pindi ukiwa na subira, pindi ukisubiri. Kwa hivyo watukufu Islam, kwa matatizo ambayo tunakumbana nayo, shida ambazo tunakumbana nazo, maswaib, mashakil ambayo tunakutana nayo, tuhakikisheni tunakuwa na subira ndani yake. Usichoke kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muda wowote ule. Matatizo yakikukuta, mrejee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe kwa imani iliyokuwa kubwa. Usianze kulalamika ukaja na nafsi lawama, nafsi yenye kulaumu laumu, nafsi yenye kumkera Mwenyezi Mungu kwa lawama, mpaka ukafikia stage unamkufuru na lawama zako. Kwa nini Mwenyezi Mungu unipi mimi unampa yule? Kwa nini? Watukufu wa Islam, subira ni jambo kubwa sana katika maisha yetu ambayo tunaishi. Kuna wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anakufungulia milango ya riziki, hata kama biashara yako unayoifanya ni biashara ya haramu, hata kama pesa zako zinazoingia katika maisha yako ni pesa za haramu, pesa zako zinaingia kwa njia ya mziki, pesa zako zinaingia kwa sababu wewe unamiliki klabu kubwa katika mji, pesa zako zinaingia kwa sababu wewe unauza vitu ambavyo ni vya haramu, biashara ya haramu. Mwenyezi Mungu haipendi, anachukia, lakini anakufungulia milango ya riziki. Watu wananunua, unapata, biashara yako inaenda vizuri. Sasa nukta muhimu iko hapa. Kuna wakati Mwenyezi Mungu anakupa hata kama unafanya biashara ya haramu, hata kama pesa zinaingia kwa haramu, ndio anazidi kukufungulia milango ya riziki. Unaingiza pesa nyingi, unaishi vizuri duniani, lakini anakufanyia hivi ili aende kukuadhibu vizuri akhera, ili aende kukupa adhabu akakuchome vizuri na moto akhera. Kwa hivyo pia kuna wakati watukufu wa Islam, unapopewa riziki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, milango ya riziki ikafunguka kwa wingi, jiangalie, njia ninayopita ni njia gani? Je, hii njia ninayopita ni njia nzuri? Kwa sababu Mwenyezi Mungu huenda anakupa hivi ili akakuadhibu vizuri. Ndio hapo Imamu Ali bin Abi Talib anatuambiaje? Fahdharu, jihadharini mkiona hivi.
Ukimwona Mwenyezi Mungu anafuatilia mambo yako na kukufungulia milango ya riziki, maisha yako yakawa mazuri, hali ya kuwa unafanya mambo ya haramu, wa anta taaswihi, hali ya kuwa unamuasi, fahadharu, jihadharini, jihadhari ewe mwanadamu. Kwa hivyo sio kila anayepewa riziki na kufunguliwa milango ya riziki kwa wingi kwamba Mwenyezi Mungu anampenda sana. La, kuna hata wale ambao Mwenyezi Mungu anawachukia lakini anawafungulia milango ya riziki. Kwa hivyo fahadharu, jihadharini. Kwa hivyo ma sadda Allahu ala mu'minin baba rizqin illa fataha lahu khairan minhu in sabara. Mwenyezi Mungu hajafunga mlango wa riziki kwa muumini isipokuwa amefungua milango mingine ya kheri, lakini ukiwa na subira. Walhamdulillahi rabbil.